Tupo hapa kwa zoezi hili ambalo ni endelevu, tulilianza tangu mwanzoni au mwishoni mwa mwezi wa sita, tunalifanya kuwa endelevu kutokana na kwamba sasa hivi msimu wa utalii umeshamiri. Kwa hiyo sasa tupo hapa mameneja wote wa hifadhi nne, tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba wageni wako wengi, tunahakikisha kwamba kutoka kwenye vibanda tiketi zinatoka kiuhalali kwa idadi ya wageni, lakini inagongwa muhuri, inaandikwa na tarehe. Lakini pia tunajigawa makundi matatu, kundi jingine litakuwa kwenye maji kuhakikisha kule kwamba kwenye mafungu ya mchanga na kupenda Nyange pamoja na kisiwani CHANGUU, kote kule tunakagua zile tiketi ziko sawa na vile ambavyo tunahitajika. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu ambalo tutalifanya kwa hifadhi zote nne za Unguja na hata ile ya Pemba, nao pia wenzetu nao wanafanya kwa upande wa kule Pemba. Tukigundua kwamba tumeikuta boti kwa mfano ina wageni sita, lakini tiketi wana wageni watatu, watatu hawana, kimsingi tunawachukulia hatua ile boti tunarudi nayo, kuipandisha juu tunachukua hatua za kisheria kulingana na sheria namba 7/2010 ya uvuvi. Tunachukua hatua, na hatua zetu mara nyingi zinakwenda tunapiga faini, au kama atakuwa mgumu mgumu tutampeleka mahakamani. Na faini yetu si zaidi ya milioni 5, si chini ya shilingi 100,000. Hiyo tunazichukua hizo hatua, na tumeona baada ya kukamata kesi mbili tatu kwenye hifadhi ya Tumka, ya MIMCA na hata hapa Chabamka tumechukua hatua na tunaona inakuwa ni darasa lile watu wanajifunza. Kwa hiyo inabidi tutii sheria bila masharti.
Serikali inapata mapato yake, na hata kwa mfano unaambiwa lipe minai, mgeni anaiona ile tiketi, unalipa na anapokea mwenyewe. Kama analipa mwenyewe unampa mkononi. Kama unalipa wewe tiketi unaiona, unachukua, unaenda kule kisiwani. Kama kule umelipa unajua huyu kalipia. Unifahamu eh? Kwa hiyo kiufupi inasaidia kwa serikali najua inapata chochote. Unifahamu? Kwa hiyo si tatizo na si usumbufu. Sawa eh? Si usumbufu, ni swala la kawaida. Na kwa mfano labda kesi watu mwenyewe wanatokea changamoto chache, network inakuwa na tatizo, labda inakosa receipt tu baadhi ya wakati, si muda wote, baadhi ya nyakati. Lakini kiufupi tunafaidika, hakuna tatizo. Fikiri hilo kwa sababu tuna tabia kupiana ripoti si wenyewe, wale watu wa boti, si watu wa guide, kuna utaratibu huu, utaratibu. Ilivyokuja utaratibu huu, mimi nikasema hakuna tatizo. Sisi tunakuja hapa tunalipa tunaondoka, si tatizo, ni kulipa na kuondoka. Basi tunalipa tunaondoka. Ni jambo jepesi tu ambalo halina matatizo kwa watu sisi. Ikiwa serikali imeamua kufanya maamuzi wa jambo, basi wanatakiwa litekeleze. Serikali ni serikali. Tumeelewa eh? Tuiheshimu kwa sababu pia inatusaidia sisi kwa mambo mengine. Pia unakuwa salama kwa upande wako. Pengine unataka tatizo, hujakata hii tiketi. Pengine jana ukapata tatizo kule, wamezama. Lakini serikali ikakusaidia kwa sababu ulikata hii tiketi tu, serikali itakusaidia. Sababu huyu kweli shiriki mpaka tiketi kanunua. Umeelewa? Hiyo itakusaidia wewe mwenyewe. Lakini hujanunua, umeenda kule Kisabaganga tu kiuzushi uzushi, itakukuta kule ni lako wewe mwenyewe utalimaliza. Kwa hiyo kifupi inatusaidia. Tuwajibike kama wananchi, tuwajibike, tuje tulipe. Tusikimbie. Unanifahamu eh? Tusikimbie kulipa hiyo nini ingilio, tuje tulipe.